Fellow Kenyans, maybe I'm the one that views things different, or I'm the one that reasons differently or sees things different. But I want somebody to prove me wrong at the comment section. For all this while that I've followed politics, I've done analysis, I've worked, I've done a lot of things, a lot of works in these offices. I've come to realize one thing, and I came to understand that the politics or the votes that are normally being stolen, you hear president votes have been stolen, you hear this has happened, that one has happened. That one is normally possible only at that man or that person's or that candidate's stronghold. For example, I want us to put somebody like William Ruto and Rigathi Gachagua, just for example. And then we are doing some, let's say that, for example, that watu wanahesabu kura. So Gachagua and William Ruto are presidential candidates. Na kura imeenda, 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 wamehesabu, wamehesabu. And then all of a sudden, unapata kwamba pengine kama Gachagua ndiye alikuwa mbele, utashtukia kwamba Ruto ndiyo yuko mbele. Now, William Ruto atakuwa mbele kama ameiba kura. Na kuiba kura kwa William Ruto can only happen. I want us to understand this. Kuiba kura kwake can only happen at his strongholds. That is the only place yenye huyu jamaa anaweza iba kura. I want us to look at the political mood, our wave that we have right now. Do you want to tell me that William Samoei Ruto, the president of the Republic of Kenya, has got a stronghold yenye anajua ya kwamba kikiumana nitaiba kura hapa? The only stronghold that William Ruto has is Rift Valley. Na hiyo ya Rift Valley, hizo kura ni zake. Sidhani kama wanaweza shindania na mtu. Those votes are his. Now, let's discuss what has happened in Homa Bay. You see, it doesn't matter whether you didn't buy goons. It doesn't matter whether you never appeared there. As long as you made a statement. Peter Kaluma, you made a statement. These people were attacked. So it means that you are questionable on these people's attack. Hao Linda Wananchi walishindwa, walikatazwa kuingia Homa Bay town. I think wameingia usiku at around 7.
Twende town, twende, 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 twende.
Moro biro moingo geng'o. Liel Akech Nyagorengo. Oganda ma jo Kenya one term, one term, one term, one term. Kericho one term, one term. Busia one term, one term. Bungoma one term, Nzoia one.
Nikwambie, wawuok e city wani wadhi e super city. Walor Machakos. Nyathi cha urembo sura nayo kaumbika Adhiambo sia toto engo. Ober na kabisa lakini sio kawaida. Ni huku na kule. Ochal Miss Kenya mara ni songa.
That is when they pushed. And in fact, Babu Owino, congratulations. Babu Owino amefanya kazi kubwa sana, making sure ya kwamba wameingia Homa Bay. It was not easy.
Vijana ria, tukimbize hao vijana wako wachache hapa nyuma. Tuwakimbize. Hao wako wachache hapa, wako hapa. Hao wako wachache, tusikimbie hawa. Hawa wako wachache. Tusikimbie.
Hawa ni wachache. Hawa ni wachache. Hawa ni wachache mavijana. Anzeni. Turudi nyuma, turudi nyuma. Security wote. Security, msikimbie vijana, tuko wengi. Hawa ni watu 50 tu. Hawa ni watu 50. Tusikimbie, ngojeni hapo. Ngojeni hapo. Wacha tupige hii vita. Msikimbie vijana, msikimbie. Haya, twende. Hawa vijana wako 30. Msikimbie, msikimbie. Haya, fungua mbele. Vijana tusikimbie, hao vijana ni wachache. Msitoke mbio, msitoke mbio, pole pole.
Lazima kwaga. Ingebe. Masika masika. One time. Barabara ziko sawa? Hapana. Elimu ni ya bure? Hapana. SHA inafanya kazi? Hapana. Ahadi zimefanywa? Hapana. Mama mboga mko sawa? Hapana. Boda boda mko sawa? Hapana. Biashara ziko sawa? Hapana. Mkulima uko sawa? Hapana. Ufisadi umeisha? Hapana. Mafuta yameshuka? Hapana. Unga umeshuka? Hapana. SHA haifanyi kazi. Ufisadi ndiyo chanzo. Ahadi za uongo. Vijana ni jobless. Kenya ni hopeless. SHA haifanyi kazi. Ufisadi ndiyo chanzo. Ahadi za uongo. Vijana ni jobless. Kenya ni hopeless. Line up ya Sugoi Express imeshika. Viongozi wa power, viongozi wa nguvu, viongozi wa kukomboa Kenya, viongozi wa kutetea mwananchi. Lazima mwananchi akombolewe. Revolution is coming. Twende. One time. Sifuna, Komboa. Gachagua, Komboa. Kalonzo, Komboa. Eugene, Komboa. Malala, Komboa. Orengo, Komboa. Wewe, Komboa. Omondi, Komboa. Natembeya, Komboa. Weke, Komboa. Salasya, Komboa. Majimbo,
Records Music.
Oh, ni Mungu wa neema amenipa ufunguo. Oh, ni Mungu wa neema amenipa ufunguo. Oh, kibali nilicho nacho ni Mungu amefanya. Hii neema niko nayo ni Mungu amefanya. Hiki kibali nilicho nacho ni Mungu amenipa. Nimedharauliwa miaka mingi, Bwana amenipa amani. Kila lango ninaingia kwa neema ya Bwana. Oh, ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Amepigana na adui zangu, amenipa ufunguo.
It wasn't easy. Kupush hiyo mpaka waingie Homa Bay, mpaka waingie town, it has not been easy. So basically, I want you to watch. Na nimesikia Babu Owino akisema ya kwamba yani polisi wanawaangalia, wanapigwa na mawe, wanasukumwa na majenzi, na goons, and police officers are doing nothing.
Ope. Polisi bwana, mnatuangalia tu na tunavamiwa hivyo. Mnatuangalia tu na tunavamiwa hivyo. Na wote ona hata pale mbele. Ona hata pale mbele polisi.
Tunavamiwa, mnatuangalia tu hivyo bwana. Ha? Si muingie kwa hizi gari zetu twende.
Pole pole, sina sauti. Sina sauti.
Msikimbie, angalieni hapo nyuma, msiepe, ndio wanakuja sana. Wanakuja sana lakini twende.
Twende, twende.
Msiepe magari. Msiepe. Hao vijana wanakaribia. Wanarusha mawe sana.
Ni mbaya!
Ni mbaya!
You see, that is what surprised me. And I was like, so what is the need of having these police officers? Why were they there? If you were paid to make sure that these people hawajafanya mkutano yao, wamefanya. It is so much shameful kuona viongozi wanasukumana, alafu viongozi wananunua wengine ili kuadhibia wengine. Gladys Wanga said that they welcome everybody in Homa Bay. What changed? You know, all these people, swali ambayo tunapaswa kuuliza ni kwamba what changed? Because basically there is something that changed. And if there is something that, if something changed, they need to tell us what really changed. Because we can't keep on like this. We can't cope like this. Let me say that. We can't really cope like this. This is not the way to go. We can't continue like this. How? Why? Why should we continue like this? At the end of the day, wale watu ambao wanatumika ni vijana. Mnapigana wenyewe kwa wenyewe, mnaumizana wenyewe kwa wenyewe. Umesikia Babu Owino akisema kwamba warushie mawe. Let us say the truth. Yes, tunakubali kwamba hao watu, these people were being attacked. But Babu Owino anawaambia mrushe mawe, ako juu ya gari, kikiumana anaingia ndani. Alafu anawaambia mrushe mawe, ati hawa watu unasikia sema hawa vijana ni wachache sana, sisi tuko wengi, tuwapige, tuwapige, na hii yuko wapi?
Wanakimbia wanaenda kuzunguka huko mbele. Tutawapata tu hapo mbele, twendeni tu. Hawa tushawaweza. Hawa tushawaweza, twende tu. Hawa tushawaweza. Hawa tushawaweza, twende tu.
Haya, tunaangalia pia wenzetu nyuma tafadhali.
Tusiwache watu wetu.
Pole pole, pole pole. Kama nyuma ni mbaya tunarudi ama namna gani? Yeah.
Twende tu, hata tukipata wengine mbele bado tuko sawa. Haya, wanaingilia hapa kwa msitu. Hapo kwa msitu on your right. Mbele ya polisi, polisi, polisi lazima mkeep law and order.
Nyuma ni mbaya. Twende pole pole kindly. Wenye wako juu ya gari wanasema tuangalie nyuma kindly.
Msiogope mkiwa kwa msafara, msiogope.
Check.
Msiogope tu. Mkiogopa ni kubaya, msiogope. Polisi bwana, mnatuangalia tu na tunavamiwa hivyo. Mnatuangalia tu na tunavamiwa hivyo. Na wote ona hata pale mbele. Ona hata pale mbele polisi. Tunavamiwa, mnatuangalia tu hivyo. Bwana. Ha? Si muingie kwa hizi gari zetu twende.
Pole pole, sina sauti.
Msikimbie, angalieni hapo nyuma, msiepe, ndio wanakuja sana. Wanakuja sana lakini twende. Msiepe magari, msiepe. Hao vijana wanakaribia, wanarusha mawe sana. Vijana wetu bwana, chukueni mawe, vijana wetu. Vijana wetu, chukueni mawe.
Wakibeba pia wewe beba. Wakileta noma sisi ndio noma. Wakileta goons sisi pia tuko. Twende. Kama mbaya mbaya. We toa hiyo mawe wenye wameweka hapo mbele ya barabara. Asante. Haya, twende. Ati unapewa 200 unakuwa goon. Shame on you. Na unalala njaa. Twende kazi.
Vijana, chukueni mawe, vijana. Wakirusha mawe mnarusha. Vijana, msikubali hao vijana wa overpower. Wamebaki wachache, hao ni vijana kama 30. Hao ni vijana kama 30.
DJ Spider-Man.
Wakirusha tuna retaliate.
Hao ni vijana kama 30.
Kaende kaende. Haya, tufungue pale mbele vijana wetu. Tufungue hizo mawe za mbele, mawe za mbele.
Mi naona. Haya, enda mbele. Fire, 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 fire.
DJ Spider-Man.
Haya, beba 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 beba, twende.
DJ, cheza ngoma batu fire. Twende. Gari ya mbele twende. Twende, hao vijana wamefika hapa.
Nyuma pia bwana, tuangalie nyuma pia.
Haya, dere wa mbele fire.
Dere tulia, tuangalie nyuma. Dere tulia.
Hawa ni wachache bwana. Vijana wetu tuko wengi hapa.
Tulia, tuangalie nyuma pia.
Hawa vijana wanakuja hapo nyuma ni wachache. Hao vijana ni wachache. Vijana, turudi. Wewe turudi bwana. Vijana turudi, turudi. Hawa ni wachache. Hawa ni wachache bwana, wacheni kukimbia.
We must wake up. We must really wake up from all this. Let us wake up from slumber. I can say that. Wake up from slumber. Because literally this is slumber. Hakuna kitu kingine. Hii ni kulala. This is slumber. Politicians will do things like this. Peter Kaluma amepotea haonekani. Peter Kaluma amepotea. Gladys Wanga hata baada ya kununua goons. It is so much shameful. You know, it is very much shameful, fellow Kenyans, to see such things happening, that brothers are fighting, brothers are attacking each, brothers are fighting brothers, brothers are attacking each other because of just penny cash, because of political differences. It should not go beyond, it should not be like that. I don't see a point, I don't see a reasons why people should be fighting because of politics. Hakuna haja watu wapigane kwa sababu ya siasa. Can I know what you think in the comment section?